This is Masiga TV na leo hii tuko hapa KICC na nimekutana na msanii kijana fulani, TikToker fulani, tumemwona akivuma sana siku za maandamano. Nataka akatuambie yeye ni nani, alafu tupige story moja mbili, atuambie mambo 1 2 3 hivi tuone tutaendelea aje.
Yes, sir. Gothawamgothe tena. Nakwambia mtoto sura mbaya roho safi kama koto. Niko vulai. Mood in the house. Mood in the house, hello. Yes, sir.
Ya, nimeona siku za maandamano kitrend sana, especially hiyo siku ambayo mlikuwa mmeenda pale ya Central.
Central. Hey, nilikuwa nimekula nari design nyingine videadly sana. Ati sijana niambia nisiingie Central. As who? A public place. Nilimkodolea macho hivi buda, nikamwambia wewe buda, isipokuwa hiyo bunduki uko nayo, ningekuwa nimekuingia head nyingine mbaya sana.
Unajua siku hizi watu wanatend sana kujipata, labda picha zao zimeenda viral, vitu kama hizo, akisema Subaru inaweza tukujia, Subaru inaweza tukujia. Yako imetembea sana, utishiki.
Si leo, si jana, si last year. Mara navuta tear gas na kunywa tear gas, tuko parliament tunakula mchele. So mimi hiyo story na Subaru mimi kwangu sasa sijaiona kani big deal. Na haijai nitafuta, na haijai nipigia simu. So mimi ni wa Mgothi, my friend.
Kitu gani wewe ambaye inakutishia in this life?
Kitu ambayo naogopa kwa hii dunia. Eh? Kitu tu naogopa kwa hii dunia. Nikiangalia hivi, saa hii naogopa kuona usiku imekuwa mchana. Kuona usiku imekuwa mchana. Hiyo naweza shtuka vibaya sana. Kwa sababu hii kuna waka jua alafu from nowhere saa 5 ya mchana. Hiyo nitatisika. Hiyo lazima nitaingiza njeve.
Unajua nimeona sana ukionekana sana kwa mambo ya siasa kidogo kidogo. Kama kuna events nimeona ukijitokelezea wakisema tukujeni, umekuja. Ni kitu gani na kuinspire kufanya mambo kama haya?
Sasa mimi kama youth man, mimi ni youth bado, unaelewa? Na lazima hizi grao lazima tujue venye tunacheza safe, unaelewa? So ukiniona tu grao, ujue there's something that is not good. Na ukiona there's something is not good, lazima tupate tu grao tukiakilisha kama Gen Z, Big Bazenga Daddy ndani ya nyumba, unaelewa? Utaniona lazima.
Yeah. One thing to Mr. Ruto.
Zakayo, kitu naweza kuambia sisi tumeongoza 2027, kama ni kukung'oa tukung'oe, kama ni kukutema tukuteme. Kwa sasa sisi mind yetu imekuwa settle, tumechoka na kuona watu wanawekwa kwa masubaru, tumechoka duka za wenyewe kuporwa, tumedecide 2027. Walai vijana watachukua ID hata wasipofikisha 18 years. Haki ya nani baba yangu mzazi? Hatuongoje 18 years, tutaongeza miaka zao wachukue ID. Juu saa zingine hata pia wanaenda event wako na morale, wakifika kwa gate uko na ID. Haana, lakini ako na willing ya kuentertain. So inabidi tu jifix mara haona shida. So tunawapea ID hata mkiwa 15 years, no problem. Lazima kiakilishwe. Lazima ieleweke.
Yeah.
Hello.
Message yako kwa Gen Z inaweza kuwa gani?
Kama mimi Gen Z, Gen Z siku zote watu wanasemanga Gen Z hatuowi. 2027 after election kila mtu na bibi, sawa? After Kasongo ameenda home, najua hata price ya vitu zitakuwa zimerudi chini. Muoe, tukae maisha poa, tuache maandamano, tujengwe, tupewe kazi na vijana waweze kuendelea mbele, au sio? Chavuva.
Does content creation inalipa hii Kenya?
Content creation hii Kenya hakuna kitu inalipa. Hata beta TikTok zote zifungwe, watu wakae hivyo ndio tutafute kazi. Right? There's nothing like payments. Hizi vitu ni uende tap tap the screen, share live bobo mpaka saa ngapi? Na uende tafute kazi upate 20,000, 30,000. Ah, hakuna mboka baba.
Ambia kitu moja wanafunzi ambao wako pale campus universities hapa Kenya.
Wale wako campus university, ng'ang'ana na masomo ndio, lakini kuwa na brain ya kufikiria mara mbili. Usikuwe tu umeweka mind kwa kitabu sana na huku unateseka. Kuwa na mindset mbili ya kitabu na kuangalia venye maisha yako itakuwa. Unaweza kuwa na kipaji ndani ya nini, lakini labda umekosa backup. So ng'ang'ana as a man, as a woman, so that you get something. Yeah.
Thank you so much.
Thank you so much, Weji.